Sihitaji nisikie lolote kuanzia sasa, na sihitaji umwambie mama yako kwa kile ambacho nilichokifanya mimi kwako.
Unajidanganya. Unadhani nitakaa kimya kwa hili? Siwezi kukaa kimya, lazima nimwambie mama. Hivi unadhani ulichokifanya ni sahihi? Ulidhani nitachekelea?
Wewe, narudia tena kwa mara ya pili, sihitaji umwambie mama yako. Endapo utapomwambia mama yako, mimi nitakuua. Na wala mama yako mwenyewe mimi simuogopi. Hata hii nyumba yenyewe, sawa, simuogopi mtu yeyote humu ndani. Tambua kwamba endapo utapotoa siri yoyote kwamba mimi nimefanya hivi kwa mama yako au kwa kaka yako, na kumaliza, sitaji nisikie. Na roho mbaya, na roho mbaya. Hata kijijini wananijua, wananitambua mimi ni nani. Ole wako.
Mwanangu, nisikilize nikwambie. Kama ni hiyo hali sisi tushakubaliana nayo. Kitu gani wewe kinachokufanya ukae unafikiria, unalia, huna raha? Kama ni shule tulikupeleka mwanangu, eh? Mwenye umeshindwa. Umeamua ndio hivyo. Sasa unachoshangaa kitu gani?
Mama, wewe hujui tu. Hujui tu jinsi gani mimi hali ambayo napitia inanifanya niwe hivi mamangu. Napitia wakati mgumu sana.
Sasa mwanangu, mimi si ndo mamako? Usiponiambia mimi utamwambia nani? Niambie kama linafaa kukusaidia nikusaidie. Lakini wewe kila ukikaa huna raha. Ongea basi mama, mimi kuna 1 2 3.
Mimi najua nishike lipi niache lipi. Sasa unapokaa hivyo faida yake nini? Au mwisho wake ni kitu gani?
We boya, unajua kuwa nakuchukia sana.
Niachie.
Nikuache wakati umeleta shida katika familia yetu.
Jabiri.
Tulie. Haya hayakuhusu.
Niachie basi, niachie. Nisikilize. Fimbo unaonichapia sio saizi yangu. Na chuki unaoniletea mimi sio sababu.
Sasa sikiliza, usije kuomba msaada wala kitu chochote kile. Tutamwekea sisi wenyewe mpaka pale atapokuja kukaa sawa.
Jabiri. Sielewi.
Pole sana Siava, changamoto zifanye kuwa fursa, na kilio cha leo ni furaha ya kesho. Vipi lakini shemeji anakuja? Mbona hivyo?
Madam, swali ambalo umeniuliza linaninyima majibu. Kiukweli linapitia hatua ngumu sana, na laiti kama wangekuwa wanajua napitia hatua gani au kitu gani ambacho kimenikuta, basi wangenionea huruma na wasingetamani nilie muda wote.
Kwani umekutwa na nini?
Kwa sasa bado sana, ila ikifika wakati nitakwambia kila kitu rafiki yangu.
Sawa, lakini usijali basi.
Asante, asante kwa kila kitu rafiki yangu.
Jabiri. Kwa hiyo unataka kuniambia yule ndo kakake au sio?
Na ndio maana pale nikakuzuia usiingilie ule ugomvi, kwa sababu kila kitu mimi nakifahamu.
Ila kwa upande wangu mimi naona kakake yuko sahihi. Na anachokihitaji yeye uende kule kwao ukaikubali ile mimba. Maana si unajua kama mwanafunzi yule.
Sawa, nitafanya hivyo ambavyo wewe unataka nifanye,
Sawa, fanya hivyo ndugu yangu, usije kupotea.
ila nikwambie kitu kimoja, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Kwa pindi unaponishauri kitu lazima nikifanyie kazi. Kwa labda tu nikuondoe hofu na mashaka kwamba nitaenda mimi pale.
Sawa, hebu fanya hivyo ndugu yangu Jabiri.
Shoga yangu, mimi naona yule mtoto nimuache tu na maisha aliyojitakia mwenyewe. Maana kila ninapombana nimuulize, wewe mimba hiyo mtaje basi baba mwenye mimba hiyo, lakini hataki kumtaja. Sawa, kang'ang'ana ng'ang'ana. Mtaje hataki kumtaja, nafanyaje? Si bora nimuache tu na maisha yake, kama shule kashaikataa.
Nimejitolea nitalea basi.
Shogangu, sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Ujue kwamba unamnyima haki zake za msingi kwanza. Ni sawa kashazikosa haki zake za msingi, ila mtoto anahitaji msaada kutoka kwako. Wewe kama mama usikubali kumwacha mtoto wako akapata shida au akateseka. Kinachotakiwa ujue ni jinsi gani ya kumsaidia mtoto wako.
Hataji shoga yangu nikwambie. Yaani kang'ang'ana. Mimi uamuzi nimeamua shoga yangu nikwambie. Nimeamua tu nimuache mpaka atakapojifungua.